Kile ambacho kimetokea usiku wa leo, wewe ni miongoni mwa mastaa wa usiku wa leo. Hongera.
Asante sana, shukuru.
Una kipi cha kuongea na Watanzania wana michezo, lakini hata wale ambao wanakufuatilia kwa wakati wote?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kushukuru, tukashukuru na wapenda, na waendelee kunipenda, waendelee kunisupport. Hivyo.
Umejifunza nini usiku wa leo?
Siku leo nimejifunza mambo mengi kwa sababu kuchukua tunzo ni raha sana, hapo ni heshima kubwa sana. Ila ningetamani sana, yani natamani sana kuwa mchezaji bora wa ligi, na hicho kitu kinawezekana.
Haya ndio matumaini yako.
Kinawezekana. Hayo ni matumaini yangu.
Unafikiri mwisho, kwa sababu mwanzo wako umekuwa mzuri sana, kitaendelea hichi ambacho umekifanya katika mechi kadhaa zilizopita?
Endelea ndio. Tutaendelea kujituma tu. Sio mafanikio kujituma, hakuna kitu kingine kinaweza mchawi kujituma tu basi.
Ulivyokuwa ukijiandaa kuja kwenye usiku wa leo, ulikuwa unajiandaaje? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini wapo wachezaji wazuri kama wewe, lakini hata ambao zaidi yako.
Mpaka umeingia katika ukumbi huu ujue ni umepewa heshima kubwa sana, na pia mpaka unagombania tunzo ni heshima pia kubwa sana. Kama mchezaji unajisikia faraja katika ukumbi mkubwa kama huu, unagombania tunzo na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana, na inshallah nawaahidi mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga wategemee kuipata tunzo kubwa zaidi ya hiyo napata.
Inshallah. Kuna wakati ulikuwa unajikuna hivi, ukisikia jina linatajwa unajikuna hivi, ulikuwa unapata hisia gani?
Mshawasha tu, unajua ile sometime ile tunzo ukichukua tunzo unakuwa unajisikia faraja. Sasa hivi unaenda kulala kidogo unakulala vizuri. Umenifahamu? Kwa hiyo ni mshawasha tu ambazo tunzo zinapotokea kidogo ile unakuwa kama unajua tena.
Umevaa kwa bei gani usiku wa leo? Haya masuala ya entertainment, shehe.
Hamna hii si unajua bosi ana duka. Kwa hiyo tunatungua tu bwana leo bwana usiku nini?
Umetungua.
Tuone tunatungua bwana ile pale nini si unajua? Kwa hiyo ndo tumekuja. Sijanunua.
Lakini umeona umependeza. Kuna watu wamekwambia umependeza.
Asante sana. Watu tunawajua tena sometime bwana watu sijaingia mimi, wapi sijaingia mitandaoni.
Watu wamecomment vipi kwa mavazi uliovaa? Ulipopishana na watu, watu wanasemaje?
Nimesema nimependeza fresh.
Wewe umependeza?
Nimependeza hata kama watu wanasema koti la Makalibela lakini fresh tu.
Ili koti watu wanasema la Makalebela.
La Makalibela, la Makalibela fresh.
Kwa hiyo umejisikiaje uliposikia koti la Makalebela?
Mimi kusema kawaida watu wangoja waseme kusema kawaida. Kwa hiyo wache ongee.
Fei, tuongee pia kwa vijana ambao labda wanahitaji kufika sehemu ambapo wewe umefika.
Kwa vijana ninachoshauri mimi ni kujituma, kwa sababu mimi nimetoka huko huko na bado safari yangu ndefu sana. Mimi bado sijafika ujue. Bado safari yangu ndefu sana. Kwa hiyo tuendelee kupambana na tunaendelea kupambana inshallah tutafika. Lakini na ushauri wangu wajitume.
Kitu gani cha kuchekesha sana uliwahi kukifanya katika klabu ya Yanga?
Kujituma.
Tumalizie hapo.
Klabu Yanga kuchekesha sana.
Kitu gani cha kuchekesha sana uliwahi kukifanya katika klabu ya Yanga au uliwahi kukishuhudia?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Ambacho huwezi kukisahau?
Siwezi kukusahau. Siwezi kukusahau kuna kipindi ambacho katika klabu Yanga
Umesahau sana.
siwezi kukumbuka.
Kitu ambacho cha huzuni
Cha huzuni. Nje ya Yanga.
ndani ya Yanga na nje ya Yanga.
Labda nikumbushe kidogo, kuna kipindi mimi nilienda Afcon, Katokea situation ambayo ya kuimba tarabu. Unajua kuna watu unaimba tarabu wanaona kama wewe bwana una utofauti fulani, au sio? Hilo si jambo zuri kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jambo lile kidogo limenihuzunisha.
Uliimba taarabu?
Just joking tu, sasa naongea mtu just alafu kempo mupo nini mnaenjoy na washikaji nini fresh, lakini watu wamechukulia tofauti.
Si muziki. Okay. Fei, mimi nikupongeze lakini pia nikutakia usiku mwema.
Na wewe pia.
Haya poa.